Mwezi ujao, maimamu kutoka ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa wameirai serikali kupunguza bei ya tende. Kwa mjibu wa maimamu hao, hali ya uchumi humu nchini ni ngumu zaidi na tende ni kiungo muhimu kwao wakati wa mfungo. John Wanyama kwa hivi sasa anaungana nasi kutoka Eldoret moja kwa moja, tujuze mengi zaidi kwako Wanyama.
Naam, Lulu, vile unajua baadhi ya Wakenya wengi wanasema kwamba uchumi unawakeketa maini, na Waislamu katika kaunti hii ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa wanasema kwamba ni wakati mwafaka mapema, wanasema mambo ya Ijumaa hupangwa Alhamisi, ndiposa hii leo wamejitokeza kusema kwamba serikali iweze kuwasaidia kuondoa ushuru katika bidhaa muhimu za kimsingi zikiwemo tende. Wako hapa tuzungumze nao. Ndugu yangu Sheikh bin Abubakar, pengine mmejitokeza mapema kuomba serikali, kwa nini?
Kama ulivyosema utwahara wa Ijumaa unafanywa Alhamisi, na sisi tumekuwa kila ikikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunaikumbusha serikali ya kuondosha ushuru vitu muhimu ambazo zitakazotumika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama mchele, sukari, mafuta ya kupikia. La umuhimu zaidi, serikali iondoshe ushuru wa tende. Mara nyingi serikali inaondosha, lakini inachelewa. Inaondosha karibu Ramadhani inaingia, inakuwa tende ile ushuru ule haufaidi wafanyabiashara ambao wanaleta kuwasaidia, sio ni ya biashara ya kuuza, kuwasaidia wale maskini wasiokuwa na uwezo. Tende ni kitu ambacho kinatumika kwa wingi mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu hiyo tungeomba serikali yetu, hasa mwaka huu kumekuwa na ukame mkubwa, tumeona maandamano watu wakilia, lakini ukame huu imesababishwa na nini? Imesababishwa na kwa sababu hakuna mivua, ndio shida yote imekuja. Tungewaomba maimamu, hata Lulu unifanyie kampeni hapo studio, maimamu wote leo waombe dua muhimu ya kunutu kuiombea mvua, tena mvua ya baraka. Itakaponyesha mvua, basi baraka itapatikana. Na msimu huu wa Ramadhani itakuwa ni maombi ya kuiombea dunia iwe na mafanikio na haya matatizo yote Mwenyezi Mungu aiondoshe, kwa sababu ikiwa tumefunga tunakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusikiza. Kwa hivyo maana hayo tukawa tumejitokeza mapema kuhamasisha watu namna gani Waislamu namna gani wawe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilio chetu hichi naamini Mheshimiwa William Samoei Ruto atakisikiza na atafanya haraka inavyowezekana. Hata labda kesho utaona Kenya Gazeti imeandika kwa kuwa ushuru wa tende imeondolewa, na akifanya hivyo itakuwa amewaheshimu Waislamu na Wakenya kwa jumla, kwa sababu gharama hii haimaanishi ni gharama ya Waislamu, isipokuwa Waislamu wanahusika zaidi kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ndilo ombi letu kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Naam, asante sana ndugu yangu, anza kwa majina.
Okay, kwa jina naitwa Zulfikar Osman. What I would like to say, what my colleague has said here, this tende is a starter. When a Muslim, they break their fast, they go for tende. But we have other items which the main course. Now the main course, now Muslims are preparing to go and buy foodstuff and the prices are very high. So I would request His Excellency and the Deputy President to look into this matter seriously, so we Muslims, we can follow this third pillar, and inshallah Mwenyezi Mungu abariki Waislamu wote. Thank you.
Naam, pengine ukimalizia Sheikh.
Ni umuhimu watu wamtegemee Mwenyezi Mungu. Hii ukame inatisha. Unakumbuka mambo kama haya ni kumlilia Mwenyezi Mungu. Na kumlilia Mwenyezi Mungu kuna machafu tunaingiza wakati huu, hii mambo ya jinsia moja. Kama Waislamu wa Kenya tumejiandaa tarehe 17 tutafanya maandamano kulilia Mheshimiwa Rais asikubali mila chafu ya kuingizwa katika nchi yetu. Ukumbuke kwa kuna ile Sodomu na Gomora waliangamizwa. Katika umati Muhammad hakuna Ila ni adhabu ya ukame.
Asante sana. Lulu, vile umeweza kusikia kilio cha maimamu hawa ni kilio ambacho Wakenya wengi wanakipitia katika taifa hili, lakini wao wanasema cha kimsingi cha kutilia mkazo na maanani ni kwamba serikali kupitia Rais William Ruto kuhakikisha kwamba wao wanapata tende wakati huu ambao wataanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa mfungo. Wanatumai kwamba pengine kilio hiki basi kitafikia wale ambao ni wahusika na washikadau. Lulu.
Naam, shukran sana Sheikh John Owanyama, kilio tumeweza kisikiza.